Siku moja baada ya gazeti la Mwananchi kuandika kuhusu utata wa kifo cha Sheikh Saidi Ulatule mwenye umri wa miaka 80 anayedaiwa kupoteza maisha katika gereza la Ukonga jijini Dar es Salaam, baadhi ya wanafamilia wameeleza tukio la kukamatwa kwa ndugu yao mwaka 2015 na uendeshaji wa kesi hiyo, hatimaye taarifa za kifo chake zilivyowafikia. Sheikh Saidi aliyeshikiliwa katika gereza hilo kwa tuhuma za ugaidi, inaelezwa alifikwa na umauti Machi 4, 2023 wakati akijiandaa kuwasilisha kero kwa jaji wa Mahakama Kuu Salum Maghimbi aliyefika katika gereza hilo kusikiliza kero na wanazopitia. Sakata la umauti wa Sheikh Saidi lilikuwa kama filamu ambapo wakati wenzake wakiwasilisha changamoto zao, aliyenyosha mkono akiomba nafasi na aliporuhusiwa kuzungumza na Jaji Salam alisimama na kuanguka na safari ya maisha yake duniani ilifikia tamati. Kwa mujibu wa wanafamilia waliozungumza na gazeti la Mwananchi kwa sharti la majina yao kutotajwa gazetini, walisema Sheikh Saidi alikamatwa na jeshi la polisi mwaka 2015 akiwa kwenye shughuli za kidini nyumbani kwake na Mikongo wilayani Mkuranga mkoa wa Pwani na baadaye kuhusishwa na kesi ya ugaidi. Wanafamilia hao walisema mwaka 2015 Sheikh Saidi akiwa kwenye shughuli za kidini na wenzake ambao idadi haikufahamika walisikia mirindimo ya risasi iliyowafanya kusambaratika kwa mshtuko. Walidai kwenye vurumai hiyo Sheikh Saidi na waliokuwa kwenye shughuli hiyo walikamatwa na polisi na hata nyumba ya ibada iliyokuwa karibu na eneo hilo ilivunjwa. Moja ya nukuu ya mmoja aliyetoa taarifa hiyo anasema, baada ya kukamatwa na kupelekwa polisi, kesi ilibadilika. Tulisikia mzee huyo anajihusisha na matukio ya ugaidi, ambapo miongoni mwa matukio aliyohusishwa nayo ni la Stakishari, ambapo kulifanyika uporaji wa silaha katika kituo cha polisi. Familia yake yote ya watu 7 ilikamatwa na kuhojiwa juu ya tukio hili, walieleza wanafamilia hao waliobainisha kuwa familia ya marehemu Sheikh Saidi kwa nyakati tofauti ilipitia wakati mgumu wakati wakitakiwa kueleza juu ya mambo mbalimbali ikiwemo kuonyesha yaliyopo maeneo ya kujifunzia mafunzo ya ukakamavu karate ambayo marehemu alidaiwa kuyamiliki. Waliongeza kuwa Sheikh Saidi alipopelekwa gereza la Segerea kisha alihamishwa gereza la Ukonga mwaka 2017, familia yake ilikamatwa tena na kutakiwa kutoa ushahidi juu ya marehemu kushikiliwa na vitendo vya ugaidi. Gazeti la Mwananchi limewanukuu ndugu hao wakisema, wakati mwingine marehemu tulienda kumsalimia na kumuuliza kuhusu mambo anayoshtakiwa nayo, lakini alisema haelewi kitu, walisema ndugu hao. Kuhusu hatua za kupeleka Sheikh Saidi mahakamani kujibu tuhuma zinazomsibu, chanzo hicho kimebainisha kwamba kulikuwa na ugumu kutokana na aina ya kesi hiyo. Shauri hilo lilibaki mikononi mwa polisi ambao hata hivyo walimfikisha mahakamani na kesi ilikuwa ikiendelea. Juzi baada ya wananchi kupata taarifa za kifo hicho na kuwasiliana na uongozi wa gereza hilo, uliahidi ungetoa taarifa rasmi jana. Haukufanya hivyo. Mkuu wa gereza la Ukonga, mratibu mwandamizi wa magereza Josephat Mkama alimtaka mwandishi wa habari afike ofisini kwake jana kwa taarifa zaidi, kwani hawezi kuzungumza kwa njia ya simu, lakini jana hakuwa tayari kuzungumza, liliandika gazeti hilo la Mwananchi kuhusiana na utata wa kifo Cha Shehe ambaye alifariki akiwa gerezani, Sheikh Saidi Ulatule mwenye umri wa miaka 80 akiwa amefariki kwenye gereza la Ukonga jijini Dar es Salaam.